Ni kwamba wanafunzi 270,608 wamehitimu kujiunga na vyuo vikuu. Hayo ni kwa mujibu wa baraza la kuwachagua wanafunzi watakaojiunga na vyuo vikuu na taasisi za elimu ya juu ambayo limetoa matokeo ya mwaka 2026/2027. Aidha, wanafunzi 6,500 walituma maombi ya kufanya kozi za udaktari huku vyuo vikuu vikiwa na nafasi 702 pekee. Baraza la kuwachagua wanafunzi watakaojiunga na vyuo vikuu na taasisi za elimu ya juu limetoa matokeo ya uteuzi ya mwaka wa 2026/2027. Uteuzi huo ambao umetolewa leo hii jijini Nairobi, ambao umeweka bayana kuwa wanafunzi 108,858 walituma maombi huku wanafunzi zaidi ya 270,000 wakijiunga na vyuo vikuu.
A total of 293,869 students have been placed to degree, to diploma level 6, to craft certificate level 5 and artisan certificate level 4 programs across tertiary and higher education institutions. Out of these 293,869, 202,133 applicants have been placed to degree programs. 202,133 applicants have been placed to degree programs out of those who qualified who are 270,508.
Waziri wa Elimu Migos Ogamba akisema kuwa wanafunzi mbalimbali watajiunga na vyuo na taasisi mbalimbali ili kufanya kozi tofauti ikiwemo zile za mafunzo ya udaktari pamoja na sheria.
28,246 have been placed to KMTC. 500 applicants have been placed to diploma in law paralegal studies offered at the Kenya School of Law. 765 were placed to Kenya Utalii College and 875 have been placed in secondary TTC programs.
Amevitaka vyuo vikuu nchini na taasisi za ufundi kuwapa walimu wanagenzi mafunzo na ujuzi unaoambatana na mfumo wa CBE.
Requesting the universities to be able to align themselves now with the training of teachers aligned to the teacher education framework which has been developed by the Commission for University, aligning to the competency-based education. The reason is we require the universities now to train the teachers so that they can, when they come out, we can be able to have qualified teachers who are competency-based. In the Presidential Working Party recommendation, it was agreed the students who exited university from 2023 to date, they must come out of the university when they are competency-based education compliant. And we are really pleading today to the vice chancellors and the deans and the registrars who are here. Please try and find out how you can assist the students who trained in your university and they went out and they are not CBC compliant, so that they can become marketable today, not only in Kenya, but even in the countries that are surrounding us now. They have all transited to the competency-based education.